Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamond amesema ili Yanga imalize tatizo la striker ndani ya kikosi hicho, wanapaswa kumnunua mchezaji wa eneo hilo mwenye thamani ya shilingi bilioni 2.5. Gamondi ametoa kauli hiyo baada ya kuwepo kwa maswali mengi juu ya uwezo wa washambuliaji wa Yanga katika kufunga mabao, ambapo hivi sasa timu hiyo inategemea zaidi mabao kufungwa na viungo. Katika kikosi cha Yanga, Aziz KI ndiye anaongoza kwa mabao ndani ya ligi kuu bara akifunga 10, akifuatiwa na Maxi Nzengeli 7, kisha Pacome Zouzoua mabao 4. Hawa wote ni viungo. Kwa upande wa washambuliaji, Kennedy Musonda amefunga 3, Hafiz Konkoni na Clement Mzize wametupia bao 1-1. Kocha huyo amesema, tunatafuta striker lakini lazima uelewe kwamba ni ngumu kumpata aliye bora hiki kipindi. Nani anaweza kumwacha striker wake bora kipindi hiki? Labda mchezaji awe na matatizo ya mkataba na klabu yake au haelewani na kocha, lakini mchezaji bora kwa sasa huwezi kumpata bure. Ukinipa zaidi ya shilingi milioni 250 mpaka bilioni 2.5 nitamleta striker aliye bora. Watu wanalalamika, wanipe hela nilete striker mzuri. Ni rahisi kusema, mchezaji unatakiwa kumfuatilia kwa takriban miezi 3. Pili, fedha lazima itumike. Watu wanataka striker akija awe anafunga mabao na si kusubiri, lakini huyo huyo akija anatakiwa kuanza kuzoea mazingira, inakuwa ngumu. Mfano, anatokea Amerika, haijui ligi wala lugha. Huwezi moja kwa moja ukamuweka uwanjani akakufungia mabao 3. Niwaambie tu, hata mimi nalitambua hilo, lakini sio rahisi kupata striker mzuri wamtakaye wao. Lakini nina furaha na mbinu zangu ambazo zinafanya kazi vizuri. Aziz KI anafunga na sasa ni mfungaji anayeongoza. Musonda anafunga, Yao anatengeneza nafasi na kufunga. Tuna mwendo mzuri sana. Miongoni mwa nyota wanaotajwa kuwa kwenye hesabu za kutua ndani ya Yanga ni Simon Msuva, Sankara Karamoko wa ASEC Mimosas. Yeye ni mshambuliaji mwenye kasi na spidi ndani ya uwanja.